Zijue aina sita za vitambi. Utacheka sana. Leo mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nitakupa aina sita za vitambi ambazo huenda ulikuwa huzijui, lakini kabla ya kwenda huko nikupe kwanza maana ya kitambi. Kitambi ni tumbo lililotanuka kutokana na unene. Mara nyingi wanaume ndio wanaongoza kwa kuwa na matumbo haya, licha ya kwamba wapo baadhi ya wanawake nao wana vitambi. Hebu sasa tuziangalie aina sita za vitambi. Jiandae kushika mbavu zako. Okay, aina ya kwanza ni kitambi mvurugo. Hiki kitambi kimekaa kama O, kinapatikana kwa kula sana kitimoto. Wale walaji wa vitimoto nadhani mtakuwa mnanielewa hapa. Mkiangalia vitambi vyenu basi mtakuwa mmeelewa sababu ni nini. Aina ya pili ni kitambi mchuchumio. Hiki kitambi kimekaa kama herufi D kutokana na kula sana michemsho na bia za ofa. Wapenzi wa ofa, mnanisikia? Lakini aina ya tatu ni kitambi mbonyeo. Akivua shati kitovu hakionekani. Hiki wanacho wala rushwa, ila akisimamishwa kazi kinaisha haraka sana. Nadhani mshawahi kuwashuhudia watu wa namna hii. Pia aina nyingine ni kitambi mtepeto. Hiyo ni aina ya nne. Ni kitambi cha wastani ambacho ukivaa nguo pana hakionekani. Hiki kinasababishwa na kula mno viporo. Jamani, wale wala viporo mnanipata hapa? Viporo vina madhara yake jamani. Okay, basi nikikuletea aina ya tano ni kitambi mfumanio. Hiki mtu anakuwa hana pesa, ila kitambi ni kutokana na minyoo na utapiamlo wa ukubwani. Nacheka kama mazuri kwa kweli. Nadhani hiyo aina ya kitambi cha aina hiyo pia mshawahi kukutana na watu wa design hiyo, na pia mpo ambao mna kitambi cha aina hii na mnanisikiliza. Aina ya mwisho ya kitambi ambayo ni aina sita ni kitambi mtunguo. Hiki wanacho sana kina dada na wanawake. Kina umbo la yai. Hiki kwa diet hakitoki, labda kwa maombi tu. Okay mtazamaji, natumai umeelewa na umejifunza kitu. Bila shaka umeburudika pia, au sio? Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia wa Sheko TV. Ni mimi mtangazaji wako Mayasa Mariwata. Kwa heri.